Sichukulie mkono. Sisi tunafahamu hii ni sherehe ya mwisho ya ndugu yetu, lazima tumsindikize kutoka maeneo mbalimbali, tumsindikize. Kifo ni sehemu ya furaha ya kumsindikiza mwenzako, maadamu hajapigwa mkuki, maadamu hajachomwa na watu, maadamu hajafanya nini, hajakamatwa, amebaka, amemaliza tu shughuli vizuri. Unaweza ukafa kwa kuugua, umemaliza siku zako. Unaweza ukafa kwa kugongwa, umemaliza siku zako. Unaweza ukafa ukiwa kwenye gari, umemaliza siku zako. Unaweza ukafa ukiwa unapandisha mundu kukata mgomba, unainua tu kichwa kinahulakia hewani, umemaliza siku zako. Unaweza ukafa ukiwa unahubiri hivi hivi, umemaliza siku zako. Kwa hiyo kifo hakina namna ya kwamba kipi kizuri, lakini kufa mapema sio ushetani. Tusilinganishe huu mwezi wa 4. Kuna wengine wamezaliwa mwezi huu wa 4. Kuna wengine wamepandishwa vyeo huu mwezi wa 4. Kuna wengine wamekuwa wakuu wa mkoa wa Arusha huu mwezi wa 4. Si ndio? Makwanda sasa amekuwa mkuu wa mkoa mwezi huu wa 4. Watu wamepanda vyeo huu mwezi wa 4, hauna tatizo. Watu wamezaliwa tena huu mwezi wa 4. Huu mwezi wa 4 kuna watu wamekula senene ujue. Huu mwezi wa 4 kuna watu leo wamefunga ndoa huu mwezi wa 4. Hauna tatizo mwezi wa 4. Tatizo ni sisi wenyewe tusipokaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko pale pale. Hata tukisema namba 6, tunasema namba 6 ni mbaya. Ni namba ya shetani. Yesu alizaliwa mwezi wa ngapi? Mimba ilitungwa mwezi wa ngapi? Sasa tuseme namba 6 si mbaya. Sasa mimba ya Yesu ilitungwa mwezi wa ngapi? Si mwezi wa 6. Acha maneno bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Acha maneno bwana. Amen. Amen. Maneno ya kuishi na watu vizuri yanajenga. Tukiwa na roho ya upendo, tukiwa na roho ya huruma, tukimtumikia Mungu, unaweza kuona kanisa letu lilivyo na upendo. Askofu mkuu kufika mpaka huku sio kitu cha mchezo wewe. Kesho utakufa unaliacha. Lakini kuwatumikia watu. Rais wa Senegal alikuwa gerezani, ametoka gerezani akawa rais. Nelson Mandela amekuwa gerezani muda mrefu, kutoka magereza tu gerezani. Ametoka gerezani akaja kuwa rais miaka michache. Akawachia watu wengine. Lakini sasa hivi watu waambie watu wastaafu, wengine wanakataa. Anataka kuwa kiongozi mpaka kufa. Amekosa hata njia pa kushika mkono, anamwambia mimi naendelea, mimi ndio kiongozi mpaka kufa. Siache na vijana wengine jamani, wanaweza tu. Bwana Yesu asifiwe.
Marehemu Ngurumo Rogers alianza elimu ya shule ya msingi mwaka 1979 katika shule ya msingi Mbatama na kumaliza elimu ya msingi mwaka 1986 katika shule ya msingi Mbatama. Kubatizwa. Marehemu Ngurumo Rogers aliokoka na kubatizwa mwaka 2011 katika kanisa la Ufunuo Kigamboni lililo chini askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania Dr. Paul Bendera, ambalo makao yake makuu yapo Kimara Bonyokwa, Dar es Salaam. Elimu ya chuo cha Biblia. Marehemu Ngurumo Rogers alianza masomo ya chuo cha Biblia katika RTC Revelation Theological College, chuo cha Biblia cha kanisa la Ufunuo mwaka 2015. Mnamo mwaka 2018 alifanikiwa kuhitimu masomo ya cheti cha certificate, ambapo mwaka huo huo alikabidhiwa kuwa askofu wa jimbo la Singida, ambapo amemtumikia Mungu na kanisa mpaka mauti ilipomkuta. Mauti. Mnamo tarehe 23 mwezi wa 4 2024, marehemu Rogers akiwa nyumbani kwake alijisikia vibaya na kukimbizwa katika hospitali ya mkoa wa Singida. Madokta na wahudumu walipambana kuokoa maisha yake, lakini tarehe 24 mwezi wa 4 2024 mnamo saa 7 mchana marehemu Ngurumo Rogers aliaga dunia. Familia. Marehemu Ngurumo Rogers ameacha mjane na watoto watatu, wawili wa kike na mmoja wa kiume. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe.
Majina yangu naitwa Emmanuel Michael Garea, ni mtumishi wa Mungu, askofu wa kanisa la Ufunuo mkoa wa Mbeya, lakini pia mwangalizi wa makanisa ya Ufunuo yaliyoko Kilolo mkoani Iringa. Niko hapa kwa ajili ya maombolezo na kwa ajili ya shughuli nzima ya maziko ya ndugu yetu Tamalaki Rogers.
Na hapa tulipo ni mkoa wa Kagera, katika kijiji cha Buganguzi. Tumefika hapa kwa wingi wetu na kwa watu wote kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu Tamalaki. Mi binafsi Tamalaki amekuwa mwalimu wangu katika maneno ya Mungu. Nimemfahamu kwa kitambo kirefu sana. Ametangulia kuokoka kabla yangu, amekuwa mchungaji kabla yangu. Namfahamu na kwa mambo mengi. Lakini pia ni rafiki yangu sana sana sana, ambaye wakati wote tumekuwa tukiwa naye tangu tukiwa wachungaji Dar es Salaam, hata tulivyoinuliwa kuwa maskofu tukatawanyika kwenye mikoa yetu. Lakini kwa ufupi sana, wiki mbili kabla ya kifo chake alikuwa anafanya semina pale kanisani kwetu, kanisa la Ufunuo wilaya ya Kilolo. Alibariki watu wengi na akaongea maneno mengi sana ya kumuinua Mungu wetu na kulinua jina la Yesu. Tulivyoachana ndani ya hizo siku kama 10 au 14, ghafla nikiwa katika safari zangu za hapa na pale kwa ajili ya utumishi wa Mungu tu. Hata kanisa la wilaya ya Kilolo waliposikia taarifa kwamba Askofu Tamalaki ametwaliwa, walipata shida sana. Mimi binafsi nilipata shida, lakini kanisa la Kilolo lilipata shida kwa sababu ya maneno yake mazuri aliyokuwa akizungumza na kuwabariki majuma mawili yaliyokuwa yamepita nyuma.
Mimi naitwa Dickson Scarion, ni askofu wa natokea pale mkoa wa Songwe, ni askofu wa mkoa wa Songwe. Tunapomzungumza Ngurumo Rogers Bendera, tunamaanisha mtumishi wa Mungu aliyetumika. Ukizungumza Ufunuo huwezi kuacha kumtaja Tamalaki. Ni sehemu ya watu waliopokea Injili katika kipindi cha mwanzo kabisa, na amekuwa mwalimu kwetu sisi wote, na amekuwa mwalimu kwa watu wengi kwa kweli. Ndio maana unaona mpaka hii leo tumeweza kusafiri karibu watu 280, ukizungumza maaskofu, waangalizi na wachungaji 280 toka nchi yetu ya Tanzania. Kwa kweli tumekuwa hapa na askofu mkuu na makamu askofu mkuu. Kwa kweli ni masikitiko makubwa kumpoteza mpendwa wetu, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake. Kwa kweli amekuwa na baraka kubwa sana kwetu na tutaendelea kumwenzi kwa kazi zake.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.